Kwamba labda kuna baya limekutokea siku ya jana ama wiki hii ama tena kwenye mahusiano yako?
Hakuna baya yote inanitokea, alhamdulillah.
Bado unatamani ndoa kama tulivyoongea mara mwisho?
Of course yes, lazima nije niolewe inshallah kwa kadri ya Mwenyezi Mungu. Mungu akinikutanisha na mwanaume ambaye amenipangia, nitaolewa. Kwani nisiolewe? We, lazima niolewe. Mimi napenda mahusiano. Lazima niolewe.
Lakini unakosa ama hujapata mtu sahihi?
Ah, ndo hivyo hivyo tena. Ah. Au unataka unioe wewe?
Labda ukawa mke wa pili.
Mke wa pili. Sawa, hamna shida, utanitunza, hamna shida.
Mambo yenyewe ndio hayo unayaanika hivyo, sasa tutakukimbia sasa. Shamsa, okay. Sasa kwa namna unavyoenda hivyo na mengi unayapitia, unapitia maumivu mengi sana bila shaka, hata unavyoonekana. Kuna wakati unakuwa ukijuta labda.
Sijawahi kujuta lolote lililotokea kwenye maisha yangu, kwa sababu naamini ili niwepo hapa nilipo itakiwa nipite kote huko ili niwepo hapa nilipo. So sijawahi kujuta hata siku moja. Mimi lolote inanitokea liwe zuri au baya, nasemaga Mungu asante, nainuka naendelea mbele.
Chidi aliomba msamaha, lakini mbona umekuwa mna roho ya hivyo wewe?
Sitaki kumuongelea.
Mbona roho ya hivyo? Msamaha wote ule mpaka mtandaoni. Dada zako wote wanakuwa wanakusema bana, hebu msamee Chidi, msamee Chidi, umekomaa. Nini tatizo jamani? Mambo gani yasiyoisha haya?
Mimi sitaki kumuongelea huyo kaka jamaa, mimi na maisha yangu mengine naye na maisha yake huko.
Si mambo msamaha tena mtandaoni.
Mimi siwezi kumuongelea kwa sababu yeye ana mtu wake ambaye anatakiwa muongelee na mimi na mtu wangu ambaye anatakiwa niongelee. Kwa siwezi kumuongelea. Mimi na maisha mengine.
Wewe umejuaje? Umejuaje sasa hivi na mtu wake?
Sasa si mtoto wa kiume lazima awe na mtu, na mimi mwenyewe na mtu. Kwa kwanza mimi mwanaume wangu hataki niongelee mahusiano yangu ya zamani yote, hataki.
Sasa hivi
Lakini sijui nina mahusiano, sijui sina.
sasa.
Sijui.
Really? Eh?
Ah, mimi hata sielewi. Mimi hata sijui kama nina mahusiano au sina. Mimi nipo tu.
Kwa sasa hivi huna mahusiano? Ama ulikuwa naye huwezi kumweka upande wowote kwamba yupo hayupo.
Sijui. Kiukweli sijui kama na mahusiano, lakini ikitokea na mahusiano, sitaki mahusiano ya kwenye mitandao. Nimejifunza kitu kikubwa sana.
Ah.
Yes, mahusiano ya mitandao ni mabaya mno, mabaya. Mwisho wa siku najikuta hamuenjoy maisha yenu ya mahusiano, bali mnaishi kimahusiano kwa kuwafurahisha watu wa nje. Alafu pia ukiweka mahusiano katika mitandao unakaribisha chuki, unakaribisha maneno, unakaribisha vita vya kila aina. Lakini ukiwa na mtu wako ambaye unapendana wewe kama wewe, kwa sababu mapenzi ni kati ya nyinyi wawili na si ya watu wengine. Mkipendana nyinyi wawili inatosha, wengine fanyaje? Wapite tu mbele. Kwa mimi nimejifunza hata nikiwa kwenye mahusiano itakuwa just between me na mwanaume wangu. Ni mitandao itabaki mimi na maisha yangu, biashara zangu, sana zangu. That's it.
Kwa sasa hivi unataka mzee mzee kabisa ama?
Yoyote atakayenijalia Mungu, awe kijana, awe mzee.
Utapata kibenteni.
Vibenteni no. Yaani mimi kibenteni changu tele ni kuongela. Siwezi, sisubutu.
Eh?
Kwanza mwanamke unamuungaje mwanaume hela? Unamuungaje?
Ah, sina saidia.
Hapa kuna kusaidiana kwa sababu anakupaga. Lakini tu hela unampa mwanaume. Kwanza mwanamke kumtunza mwanamume, kufanya majukumu ya mwanaume ni kwanza unaonyesha your lack of confidence, kwa sababu unaonyesha wewe ni wewe bila hela yako hawezi kukupenda.
Unamtunza, unampimpu yani.
Jiamini mtoto wa kike, wewe ni mwanamke unatakiwa uhudumiwe, upendwe. Lakini wewe unapotoa ile unampa mwanaume, unamuonga ili awepo kwenye maisha yako, hakupendi kwanza, anakutumia, hana mapenzi na wewe. Na hiyo hela unayompa lazima aende akampelekee mwanamke wake anayempenda, kwa sababu mwisho wa siku mwanaume anapenda kusimama kwenye wanaume wake, kwenye majukumu yake. Kwa hiyo lazima tena kwa kidemu chake pembeni ajitunishe kwamba you know what, nakulipia kodi. Hivi akukomee kwenye simu. Sasa unampa kila kitu atakukomea? Haiwezekani. So mwanamke anayeonga mpumbavu.
Umewahi kukutana na kibenteni lakini?
Vinanitongoza sana. Afu si vinanichukuliaje?
Eh?
Wakome. Wakome mimi vibenteni.
Kuna wengine maarufu kabisa.
Sijui. Yaani kwanza mimi kibenteni kikinitongoza asubuhi saa 2, saa 3 kasoro anakutana jukumu la pesa. Sikiliza, na shida hapa, kodi imeisha, na shida ya mzigo dola 5,000. Si unakimbia?
Sijui nyingine hana.
Unakimbia. Yes.
Lakini kwa wanakuja wengi sana kutongoza.
Wengi.
Nini wanahisi kuna nini? Kuna kitu gani special?
Sio wanataka kuja kula hela vijora washenzi.
Shamsa, kwa kula vijora tu.
Hela yangu ya vijora.
Umeona mteremko.
Na apate nafasi, apate nafasi hata kwa familia.
Okay.
Angejua nilivyokusema huko.
Mbuyu.
Nini?
Ungepata mzee mbunge na nini ukatulia?
Unajua unaweza ukapata mtu mzima afu akawa mtu mzima ovyo, hajamaliza ya ujana. Kwa ni kwamba tu Mungu akupe mwanaume mwenye akili timamu, mwenye mapenzi ya dhati. Kuna vijana wengine wako very responsible, wana mapenzi, wanajua maisha, wanapambana, wana akili, wanajua kutunza mwanamke. Yani ndio type ya wanaume ambao mimi nawataka mimi. Lakini vibenteni wakome kunitongoza. Wanataka je ule mlali nini mtaji wa madila pambe.
Hivyo wanataka wamalize jamani, duka lenyewe lile moja. Hapa kutwa nalalamika mtoto na peke yangu tena nataka ajue vile hela vya vijora. Mimi siongi, sitoonga. Yaani sito si.
Kwa wanakuja wengi wengi sana pale.
Vinakuja vingi, mimi naviangalia tu vinikome, vishoko kwa vikija eti vinakutongoza vinang'ata meno. Sasa unanitongoza mtoto kiko nang'ata meno. Yaani vibenteni vinakera jamani. Ah, vinikome. Yaani mimi nikionaga tu vibenteni napata allergy ya mwili, naweza nikatoka mapele hivi.